Kuna watu wakienda bahari wanafanya haja. Mtu kaingia baharini anakojoa, mtu kaingia baharini anafanya haja nyingine. Marufuku, hatari sana, usifanye hicho kitu.
Mbaya.
Huu uchawi unauona unaosumbua watu, sijui watu kupaa kufanya nini, ni karatasi hizi.
Mbili tu. Karibu sana mtazamaji wa Manara TV. Mimi naitwa Jan Jiz. Leo ni siku nyingine nzuri sana, tumekuja kumtembelea ndugu yetu ambaye anafahamika kama Sultan Sheikh Sharif. Kikubwa zaidi tunapokuja kukutana hapa kuna mazungumzo mengi sana ambayo tunazungumza, lakini kikubwa tunatoa elimu na jinsi ambavyo mambo yanaenda kwenye huu ulimwengu. Leo nipo na mada tofauti kidogo ya zile ambazo tumezizoea, lakini yote kwa yote ni katika kujifunza. Kabla sijajitambulisha, naomba kwanza nimsalimie kwa sababu wanasema salamu ni muhimu sana. Ndugu yangu, assalamu alaikum.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh bana.
Naam, naam.
Ndiyo bana.
Heri ya mwaka mpya kwanza,
Tumemshukuru Mungu bana, tumefika salama, tumeuona mwaka mpya alhamdulillah.
2025.
2025 wallahi, mwaka wa neema huu.
Okay, mwaka kuongeza wake au mke.
Naam. Mwaka wa kula raha za wake. Wale wale waliokuwepo, lakini ni kuenjoy nao zaidi. Naam.
Okay, sio kwamba tuongeze au umeshafika wanne.
Usinibanie riski bwana.
Sawa bwana.
Naam.
Vipi lakini maendeleo mengine?
Alhamdulillah, mimi namshukuru Mungu bwana.
Naam, naam.
Naam bwana, karibuni sana.
Ni kipindi kimepita, tumerudi tena.
Mm.
Watazamaji wanasema bwana vipi bwana, vipindi vinachelewa, mbona kama hivyo? Kwa nikasema bwana isiwe kesi, ngoja tuje tuzungumze tena tuone mambo yanakuaje.
Naam. Tayib.
Sasa leo nipo na mada nyingine ya kitofauti.
Naam.
Binadamu tunakumbwa na matatizo, lakini pia tunapata utatuzi wa yale matatizo.
Mm. Mm.
Mara nyingi sana watu huamini kwamba unapoumwa ukienda kutumia maji ya bahari basi kuna kitu unapunguza, kuna mikosi unaondoa. Lakini hata kitaalam pia nimejaribu kufuatilia, nimegundua kwamba watu wengi kitaalam wanatumia pia bahari kama sehemu ambayo wanawatibu watu.
Mm.
Je, kuna siri gani ambayo imejificha kwenye bahari pamoja na vilivyomo ndani?
Mm.
Karibu sana.
Okay. Shukran sana. Umeniuliza swali kubwa sana Januari. Kama kawaida yako bana.
Hii nisijipakule minyama.
Aha.
Naendelea pia kuwasifu watazamaji wetu wa Manara TV kwa sababu mara kwa mara wao huwa wanatoa pia hizi mada kwamba bwana, mada fulani vipi, unaonaje ukaifikisha kwa kiongozi naye akatoa maelezo zaidi juu ya hili jambo.
Naam, okay, mashallah. Mm. Mm. Sawa sawa.
Naam, naam.
Sawa. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hii siku ya leo na kwa kutukutanisha tena kwa mara nyingine. Kimekuwa ni kipindi kirefu sana tangu mara ya mwisho tulipoachana. Alhamdulillah, leo tumekutana tena na limekuja swali kutoka kwa watu, lakini wewe umenifikishia mimi kwamba bahari ina siri gani?
Naam, naam.
Kuna siri Mwenyezi Mungu ameipa bahari, yani kuna kazi maalum Mwenyezi Mungu ameipa bahari, kazi ya bahari. Sasa hiyo ni baina ya bahari na Mwenyezi Mungu, baina ya mja na Mola wake. Kwa bahari yenyewe inajua kazi gani ambayo imepewa na Mwenyezi Mungu. Si suala ambalo naweza nikalisema hadharani, ni mambo ya ndani. Lakini tukija katika manufaa, kwa binadamu, bahari ina manufaa makubwa makubwa sana. Bahari ina manufaa makubwa sana katika upande wa kiroho. Bahari inasaidia sana kwanza kusafisha nyota. Bahari inasaidia sana kusafisha nyota. Kwa nini bahari inasaidia kusafisha nyota? Kinachofanya bahari isafishe nyota na sio ziwa ni kitu gani? Au sio mto ni kitu gani? Au sio kisima ni kitu gani? Au sio maji ya kitokodo ni kitu gani? Au sio maji ya chemchem ni kitu gani? Iwe ni bahari. Katika bahari kuna vitu mule tofauti tofauti Mungu ameviweka. Katika bahari kuna falme mule ziko Mwenyezi Mungu ameziweka. Mwanadamu, kama unakumbuka, tuliwahi kuzungumzia masala ya maruhani.
Mwanadamu Mwenyezi Mungu amempa viumbe, mmoja yupo kulia, mwingine yupo kushoto. Hawa wanaitwa maruhani, roho mbili hizi ambao tulizungumzia kuwa hawa ni majini, lakini kazi zao na shughuli zao ni kana kwamba ni malaika. Hawa ilivyo kikawaida huwa ni viumbe ambao wanafanya kazi katika mwili wa binadamu ya kumfanya huyu binadamu awe bora katika maisha yake na katika masala yake ya ibada. Niseme kuwa ni wasimamizi wa binadamu ambao Mwenyezi Mungu amempa kumsimamia binadamu katika masala yake ya riski, katika masala yake ya kimaisha yote kwa ujumla. Sasa hawa, hii dunia ina siri kubwa, ina vitu vingi sana, ina mambo mengi sana. Kuna kila aina ya takataka. Sawa sawa, kuna masala ya kishirikina, uchawi na kadhalika. Mimi Januari nimeona maruhani yako wewe, nafasi yao walivyo. Wewe hauna macho, mimi nina macho. Mimi nimeona, mimi wangu wadogo, wewe wako wakubwa. Sawa? Roho yangu mimi ikanipata hasadi. Ikanipata hasadi kwamba huyu kwa nini yuko hivi? Na mbona bwana mdogo tu huyo? Hawa maruhani wake bwana hawa nikiwaacha baada ya miaka 3 huyu atanizidi kila kitu. Na kutandika na kufanyia hasad na kuroga.
Hapa kati.
Unaelewa? Ndio mambo yanayotokea hayo. Na kuroga maruhani wako wasiwe na nguvu, na kuroga maruhani wako wasikunufaishe kiilmu, na kuroga maruhani wako wasikunufaishe kiriski, ha? Na kuroga maruhani wako wasiwe kinga kwako na kwa watoto wako, kwa mali zako. Umeelewa vizuri eh? Kwa mwili wako na kadhalika. Na kuroga na kufanyia hasad. Sasa nikishakufanyia hasad, hawa maruhani tayari nishawadhoofisha. Ni namna gani hawa maruhani wanakaa sawa? Kumbuka ni viumbe, ruhani ni ufalme. Lazima kuna masala ya kiroho yafanyike ili hawa maruhani wakae sawa. Yako mengi sana, lakini miongoni mwa hayo ni bahari. Miongoni mwa hayo ni bahari. Katika bahari mule nimesema kuna falme nyingi mule. Kuna falme za majini, kuna mafalme za viumbe tofauti tofauti. Kuna madini mule yapo. Sawa sawa. Sasa njia ya kuwapa nguvu maruhani wako ni kuenda kwanza, ukumbuke kuwa baharini kuna koo moja ya majini. Hiyo ni koo ambayo Mwenyezi Mungu ameipa uwezo wa kusaidia koo za majini zote duniani na nje ya dunia.
Okay.
Yaani iko baharini peke yake hiyo koo.
Inapatikana tu baharini.
Inaitwa Maliki.
Malki.
Maliki.
Okay.
Maliki. Hiyo ni koo, jina lake ni hilo, linaitwa Maliki. Na nimeona mara kadhaa imeambaambaa mpaka fukwe za Tanga, lakini zimeishia kule Pangani kule, zimeishia kule. Huku Dar es Salaam, Zanzibar huku sijawaona wale. Lakini kule Tanga Pangani zimeishia kule. Hao Maliki. Hao ndio wafalme wa majini. Wasili yao ni Waarabu hao. Mwenyezi Mungu hao ndo kawagea uwezo mkubwa wa kuwasaidia majini wote. Yaani jini akipata tatizo la aina yoyote, kimbilio lake la mwanzo ni hao. Sasa hao ndo watatafuta namna ya kumsaidia, iwe ni kwa nguvu zao au kutaka msaada kutoka kwa malaika au kwa Mungu mwenyewe. Wanaitwa Maliki. Haya masala tunayoyasema hapa si masala ya kufikirika, ni mambo ya hakika, ni mambo yapo. Sawa sawa. Sasa wale mtu unapoenda kuogelea baharini, na ndio maana unaambiwa kuna mambo unatakiwa uyaseme. Usiingie tu kalilaza mwili lako katika maji. Kuna mambo unaweza ukayavaa. Kuna watu wanaenda baharini kutoa vitu vyao.
Sawa sawa, wewe unaenda unaingia tu bila ya kufuata shuruti za kwenda kuogelea. Lazima kuna mambo ya watu utayavaa. Umekuja baharini msafi, unaondoka na uchafu wa watu. Na kumbuka, mtu anapotoa nuksi zake sio kwamba zinaenda zinapotea. Nuksi zinapotoka zinaingia katika mwili wa mwingine. Na ndio maana watu wanashauriwa wafanye waweke hisni katika miili yao, wafanye kinga. Unapoona mtu kavuliwa nuksi, basi ile nuksi inapotoka haina pa kwenda mpaka itampata mtu wa kumuingia. Mfano kama njia panda. Mimi kuna vijana nimewakuta siku moja wanakula nazi za njia panda. Akauliza, nyie vipi, mbona mnakula nazi? Sasa nazi hazina shida. Si tumeambiwa nazi hazina shida. Subhanallah. Unakula nazi ya njia panda unasema haina shida. Na hili jambo linatokea sana. Si mtu bwana, hii nazi bwana hii nakula tu. Kama kafanya mambo yake atajua mwenyewe. Unabeba vitu vya watu pale. Umekuta hela zimemwagwa njia panda, wewe tena njia zako kwapu, umezichukua mfukoni umeenda kutumia. Umechukua mambo ya mtu pale. Kwa wakati ule utapata unachokitaka. So umechukua fedha ile 20,000 umeenda kununua. Sawa, utakipata ulichoenda kukinunua. Lakini baada ya hapo utakachokutana nacho utajuta. Utajuta. Unaharibu maisha yako kwa vitu vya kijinga sana. Na ndio maana hata katika baadhi ya nchi za wenzetu, alhamdulillah, kuna maeneo maalum wameyaweka kwa ajili ya kufanya baadhi ya mambo fulani. Sio kila sehemu. Sisi huku ukienda njia panda hiyo utakuta kuna manazi yamepasuliwa, kuna watoto wanapita. Watoto wanaenda mashuleni wanapita pale, wanabeba vitu vile. Subhanallah. Na hata hawa watu wanaofanya haya mambo pia, hemu wajaribu kufikiria mara mbili mbili haya mambo. Tafuta sehemu ambayo unaona hii sehemu hii ni salama kwa wengine. Usiangalie wewe tu, usiangalie kwa upande wako, mfikirie na mwingine. Sawa sawa, eh? Kama una mtoto, angalia kwamba mikosi yako itaenda kumfika mtoto wa mwingine. Yule mtoto atapata tabu.
Okay.
Ingekuwa ni mwanao sasa kafikishiwa mikosi, ingekaeje hiyo? Kwa ni mitihani hii, watu wapende sana kuitizama. Usifanye fanye tu vitu. Umeambiwa kavunje nazi njia panda, basi wewe umeenda njia panda ya wapi umevunja, ambayo watoto wanapita, haikai vizuri. Watu wanapita, si sawa. Sasa vitu kama vile unapofanya mambo kama yale, maana yake vitu vinapojivua katika mwili wako havina pa kwenda. Vimetoka kwenye mwili, viende wapi? Si umevitoa? Vinaenda wapi? Atapita mtu ambaye mwili wake ni mwepesi, vitamuingia. Na kama wewe uliyevuliwa kuna mambo haujayafanya, vinakurudia, vinakufuata nyuma nyuma, we kwa muda wa siku 7 vitakuingia.
Okay.
Umenielewa vizuri? Sasa unapotaka kuingia baharini, turudi baharini. Unapotaka kwenda hata kuogelea, kuna mambo unatakiwa uyaseme. Kwanza unatakiwa useme bismillah mara 7.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim mara 7 unapotaka kwenda kuogelea. Alafu kisha utangulize mguu wa kulia. Kisha baada ya hapo muombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, naomba niingie salama na nitoke salama. Hapo ogelea uwezavyo wewe, utaingia salama na utatoka salama. Lakini kwanza ushaufunga mwili mara 7. 7 ndio matabaka 7 yale, ndio nyota 7 zile, ndio kawakib na buruji. Zipo 12 lakini zimegawanyika mara 7. 7 ndio namba kuu, ikumbukwe hiyo ya dunia. Na maumbile ya mwanadamu, tusiingie sana huko, tutatoka nje ya mada.
Naam, naam.
Kwa hiyo unasoma bismillah mara 7, kisha unaingia katika bahari, ogelea uwezavyo. Sasa pale utanufaika na vya bahari. Uchawi ni kitabu, lakini duniani zilishuka karatasi hizi mbili, na hicho kitabu chote kizima kilishuka baada ya hizo karatasi mbili kushuka.
Mbili.
Mbeleni kikaja kikashuka, kitabu chenyewe kamili kilishuka. Kuna mtu anacho hicho kitabu, sio Tanzania, duniani.
Hapa Tanzania. Okay. Full package.
Yaani hicho kitabu chenyewe Huu uchawi unauona unaosumbua watu, sijui watu kupaa kufanya nini, ni karatasi hizi.
Mbili tu.
Sasa zile karatasi mbili, wa kwanza kuzipokea ni majini, mashaitani. Baada ya kuzipokea mashaitani, mashaitani wakaanza kuwafundisha watu kwa mikataba. Wewe si unataka hiki? Sawa sawa, si unataka hiki? Mimi nakupa, lakini mimi nataka jambo fulani. Watu wakaanza kusoma uchawi kwa majini, lakini majini wakafanikiwa kuwatumikisha watu kupitia uchawi. Lau kama si ule uchawi, majini wasingewababaisha watu kwa lolote. Asilimia kubwa ingekuwa hivyo, asilimia kubwa ingekuwa hivyo. Tukirudi katika karne za nyuma, karne za mwanzo, nenda katika kisa cha Nabii Suleiman bin Daudi alayhi wasalam, watu wake walikuwa wakiwaona majini. Kumbuka walishirikiana majini na binadamu kujenga msikiti Masjid al-Aqsa. Yule Asif bin Barkhiya alikuweko pale, yule alikuwa na kundi la majini. Walikuwa wakiwaona ni viumbe wa kawaida, walikuwa wakiwaona, narudia, viumbe wa kawaida.
Kwa kawaida.
Na uchawi ulitelemka kipindi cha Nabii Suleiman bin Daudi alayhi wasalam, na ndipo mambo yalikuja kuvurugika. Uchawi una historia kubwa sana na ni ilmu muhimu sana watu kuwa nayo. Sasa hivi naona kuna watu wanatafuta tafuta mambo ya haya mambo yanaitwa spiritual, sijui mimi kisungu sijui mambo ya spiritual, eh?
Mambo ya spiritual.
Watu wanatafuta tafuta. Mimi napokea simu kutoka sehemu mbalimbali, mtu anakuambia hili, mtu anakuambia hili, unaona huyu ana haiba ya kitu fulani, ana shauku ya kitu fulani, huyu anataka kitu fulani, na sio moja wala mbili. Watu nawaona wanahima, na pia wanaibuka watu, mtu anajitia anayajua mambo kwelikweli. Sasa vitu viko tofauti. Kuna uchawi, kuna ilmu ya nyota, kuna ilmu ya mwezi, tofauti. Ni vitu viwili tofauti tofauti. Januari, unaweza ukafanya mambo yakawa, lakini kwa ilmu ya nyota, kwa ilmu ya nyota basi.
Yani.
Unaweza ukafanya mambo yakawa kwa ilmu ya mwezi, habibi. Unaweza ukafanya mambo yakawa sawa sawa kwa Qur'ani, ambayo ndio njia kubwa unayotakiwa wewe, mimi na wengine wengi kuitumia njia hiyo. Sawa sawa. Sasa majini wanadhurika. Jini anapodhuriwa akadhurika, anatakiwa apatiwe matibabu. Akishapatiwa matibabu, mambo yake yaende. Niliwahi kusema sisi tunawatibu hawa, kila mmoja alipokea kivyake. Huyu kalipokea hivi, huyu kalipokea hivi, huyu kalipokea vile, huyu kalisemea hivi, kila mmoja kalipokea kivyake. Napataga sana tabu kufikiria inakuweje hii? Kwa nini kwenu watu inakuwa ngumu wakati ni mambo madogo? Ni ilmu tu, ukizifuata basi zinakupa mwongozo. Sasa wale mabwana wale maliki wale, shughuli yao ndio hiyo, kutibu wale majini maruhani yanapokuwa yamedhurika. Kwa wewe unapoingizwa baharini kule, unakabidhiwa kwa wale, au yale maruhani yako yanakabidhiwa wale, sasa ndo wanayatengeneza, lakini kwa makubaliano ya huyu anayekupeleka pale, kuwa bwana, tumemleta huyu bwana, tunataka mumsafishe. Lakini Mwenyezi Mungu ameweka siri kwa wanyama. Sisi tutatumia mnyama huyu sawa sawa, Tutatumia mnyama huyu kumuomba Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hii kazi. Thawabu za kichinjo hiki ziwafikie nyinyi na sisi. Mnafanya kisomo kama ni pembezoni mwa bahari, mkimaliza kufanya kisomo mnachinja kile kichinjo chenu sawa sawa, zile thawabu ziwaendee majini na nyinyi. Ni jambo ambalo lipo hilo, Limefanywa na Nabiyullah Ibrahim alayhi salam, kachinja. Kuna Eid inaitwa Eid al-Adha, Eid ya kuchinja. Kwa nini watu wanachinja? Kuna nini kwenye kuchinja? Kuna thawabu kwenye kuchinja, kuna maisha kwenye kuchinja. Januari hakuna siri nzito na kubwa kama kuchinja.
Elewe.
Ukitaka utajiri wewe na ala yako hiyo, chinja. Tutoke kidogo, nakwambia.
Sasa kwenye kuchinja hapo tuweke vizuri hapo. Yaani kuchinja vipi? Kuna watu sio kachinja watu hapa.
Sio kuchinja mtu bwana. Kuchinja wanyama. Kuchinja kuna siri. Kuchinja kuku kuna siri, kuchinja njiwa kuna siri, kuchinja mbuzi kuna siri, kuchinja ng'ombe kuna siri, ngamia ndo siri.
Hapo unamwangalia mchinjaji mwenyewe sasa au kuchinja ile mshiriki.
Wewe ambaye umekusudia, sio mchinjaji yule anayechinja, wewe mwenye kile kichinjo, mwenye yule mnyama.
Okay.
Wewe si Januari una jambo lako, umesema hili jambo langu mimi ninaenda kununua mnyama. Sisi kwetu Waislamu, wewe ni Muislamu, kuna kitu kinaitwa hakika. Ile hakika kuna kichinjo. Sawa sawa, eh? Japokuwa hakika kimasala mengine ni zile nywele za mtoto na kadhalika. Sasa kuna kichinjo huwa kinachinjwa mbuzi. Kwa nini anachinjwa mbuzi? Kuna mambo pale tutakuja kuyasema wakati mwingineo inshallah, muda hautoshi.
Okay.
Kuna watu huoga wanasema Sharifu akianza kuongelea mada huwa anatoka huyo nje ya mada.
Watu wanatamani kurudi kwenye bahari sasa.
Kurudi inakuwaga. Sasa turudi kule. Sawa eh? Tumeingia kwa sababu ya kile kichinjo ambacho watu huwa wanachinja pembezoni mwa bahari pale. Kwa watu wanachinja pale pembezoni kwa nia thawabu zile ziende kwa wale viumbe. Sasa wale viumbe sasa wanafanya kazi ambayo Mwenyezi Mungu kawapa. Sisi tumemwomba Mwenyezi Mungu awape thawabu. Nyinyi muondoesheni huyu madhila. Sawa? Sasa wanamsafisha, wanasafisha wale viumbe, wanakuja wanakusafisha na wewe mwenyewe kwa namna zao. Wakati mwingine wewe unaweza ukafanya mambo, mimi ishanitokea mara nyingi, umempeleka mtu baharini akapotea siku mbili. Siku mbili mtu anapotea. Na mimi napoteleaga huko huko, tupotee wote. Mtu anakuja anarudi, baadaye mnapata taarifa, bwana twendeni karudi. Mnamchukua mtu wenu, mtu yuko safi. Hiyo ndio maana ya mtu kusema kwamba kaoge baharini. Na watu huwa wanakosea, unapoambiwa kaoge baharini, mtu anaenda kuchukua maji ya bahari anaenda kuoga nyumbani kwake, unakosea.
Takiwa kule kule bahari.
Kule kule ndo kwenye mambo. Lakini mbali na katika masuala ya kiroho, japokuwa pia katika masuala ya kiroho tumeyanyima, hatujazungumzia kwa upana. Tukienda kwa muda, tukija hata katika masuala ya kimwili, bahari ina faida kubwa sana. Mfano kwa watu wanaotaka kupunguza unene, bahari ni nzuri kupunguza unene kwa kuogelea.
Ele. Chu.
Bahari ina, sasa waulizeni madaktari watawaambia, bahari ina faida kubwa sana kwa mtu anayetaka kupunguza unene.
Okay.
Sawa sawa, na mambo menginewe mengi. Lakini mbali na hivyo, bahari pia imefanyika research. Bahari ina 60% ya kutibu kansa. Maji yake ya bahari, maji ya bahari yana 60% ya kutibu kansa.
Kanisa gani? Maana zipo nyingi sasa hapo.
Kansa ya ngozi, sio kansa ya damu, kansa ya ngozi.
Ah, okay.
Mwenyezi Mungu atuepushie, atunusuru.
Inshallah.
Ugonjwa mbaya sana huo. Sawa sawa, eh? Huwa tukisema hivyo tunafanya pu, na wewe fanya hivyo mkono wa kushoto.
Puh.
Wallah, tumeenda sawa sawa.
Naam, naam.
Umenielewa vizuri eh? Sasa bahari ina mambo mengi. Lakini mbali na hivyo, bahari ni tiba ya macho. Bahari ni tiba ya masikio. Bahari kwa mtu anayeumwa pumu ni tiba, maji yake yale kujifusha, bahari ni tiba. Lakini mbali na hivyo, kwa mtu mwenye magonjwa ya ngozi, bahari ni tiba. Una mapele, una mawasho, una manini, maji ya bahari ni tiba. Kuna samaki, tutakuja kuzungumza kwa upana. Kuna samaki yuko mule baharini alivyo ana ngozi ya kondoo. Huyo samaki huwa haonekaniki, ana ngozi ya kondoo.
Ah, ngozi ya kondoo.
Umeona kondoo vile alivyo, Kichwa kile vile vile amekuja kubadilika hapa na kutoka mkiani huku mwishoni.
Ila kuna kichwa hivyo hivyo.
Huyo samaki ukimpata kama kondoo alivyo na miguu vile, ile iko miwili tu mbele.
Mm. Ah.
Huyo samaki ukimpata Januari, wewe umeipata dunia.
Ah.
Yupo chini ya bahari. Bahari ina mambo Januari. Bahari, kuna aya ipo katika Qur'ani, ukisoma hiyo aya, ukiingia kwanza ndani ya bahari unaema, maji ya kuingia.
Okay. Una enjoy, unakula good time.
Nataka niseme pia jambo lingine. Kuna watu wakienda bahari wanafanya haja.
Mm.
Mtu kaingia baharini anakojoa, mtu kaingia baharini anafanya haja nyingine. Marufuku, hatari sana, usifanye hicho kitu.
Mbaya.
Milango mikuu ya kuingia katika mwili wa mwanadamu ni hiyo hii miwili. Hiyo ndo milango mikubwa ya kuingia katika mwili wa mwanadamu. Kuna mlango ukiwa wazi huo, na mlango unakuwa wazi ni kupitia kile kinachotoka. Utaingiza vitu vingi kweli, utaingiza vitu vibaya sana katika masala ya kiroho, vingi sana.